Hii ni Uhondo TV. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Hii ni taarifa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Taarifa kutoka Wizara ya Afya inaeleza kuwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima mapema leo amefanya ziara katika taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam ili kuona huduma zinazotolewa hospitalini hapo. Dr. Gwajima ameonekana kuridhishwa na huduma zinazotolewa katika taasisi hiyo, lakini amekuta baadhi ya vifaa vya uchunguzi vikiwa havifanyi kazi kama mashine ya kupima saratani ya matiti mammography, na hivyo kuagiza mashine hiyo kutengenezwa haraka iwezekanavyo ili iendelee kutoa huduma. Aidha, Dr. Gwajima ameridhishwa na uwepo wa dawa kwa asilimia zaidi ya 90, huku wananchi wengi wakishukuru kwa huduma bora wanazopatiwa katika taasisi hiyo.
Ni taasisi inayojitahidi sana ukilinganisha na asili ya huduma inazotoa hii taasisi. Taasisi hii inahudumia wagonjwa wenye magonjwa ya kansa. Kutibu wagonjwa wenye kansa ni kazi kwelikweli, kwa sababu gharama zake ni kubwa sana sana. Yaani mtu angeweza katarajia tu taasisi kama hii ishindwe, lakini kwa uwekezaji aliofanya Mheshimiwa Rais wa kununua mashine mbalimbali, listi pale mashine kama 15 nilisomewa pale, ndio nikapita kwanza kuzikagua moja baada ya nyingine. Hii inafanya kazi, hii haifanyi kazi, changamoto zake ni nini? Nyingi zinafanya kazi na nyingi zinavyofanya kazi ni kwa sababu ya umakini wa kuzifanyia planned preventive maintenance, yani yale matengenezo ya kimkakati. Tumekutana na mashine mbili tu ambazo nimetoa maelekezo. Moja ni mammograph ambayo ina matatizo fulani hivi ya fundi kuja kuitengeneza, ya kupima matiti kama yana kansa au nini vile. Fundi amechelewa kuja, nimekasirika kidogo kwa sababu alitakiwa aje ndani ya masaa 48. Kwa nini anachelewa toka tarehe 30 Novemba mpaka sasa? Nimetoa maelekezo pale, yule aje. Kama mkataba una mgogoro, ule mkataba lazima tujue watu waliufikiaje wakatufikisha hapo kwamba fundi yuko nje ya nchi. Lakini hii ni kwa maeneo yote tutafanyia kazi mikataba ya namna hiyo. Lakini nimekuja hapa kuangalia hizi Linac mashine ambazo ziliingia mwaka 2018. Mbili, Mheshimiwa Rais alitoa pesa yake. Ilikuwa inatufanya tupeleke wagonjwa nje ya nchi wengi, gharama zilikuwa kubwa. Lakini akaleta pesa zikanunuliwa mbili. Hiyo biashara ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi imeshakwisha. Lakini nimeona CT scan. CT scan ni full set. Inaanza kuanza kumpima yule mgonjwa na kumpangia matibabu yake ikoje, alafu inakuja huko kwenye kumtibia. Kwa hiyo hiyo imenifurahisha sana kwa sababu Ocean Road ilikuwa inachukua asilimia kubwa sana ya pesa za kuwapeleka wagonjwa nje ya nchi. Sasa hivi ni maajabu nayaona kwamba mashine hii mikubwa kama nyumba iko hapa kwetu, na by the time inaingia mwaka 2018 tunaambiwa Sub-Saharan Africa walikuwa hawana, sisi tulikuwa wa kwanza. Tumepiga makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais pale kwa maamuzi magumu. Kwa hiyo ni kwamba nimefurahishwa, dawa zinapatikana kwa asilimia 95. Walikuwa na dawa asilimia 3 hao, wakakaa wakajiongeza. Tufungue duka la bima ya jamii. Kwa nini wateja wachukue risiti zetu waende wakanunue dawa nje kule? Hela nyingi ziende nje, tunaweza tukawekeza hapa hapa. Lakini ile duka sasa ambalo wenye hela wanachangia na wenye bima wanachangia, linachukua ile hela inaenda kupelekwa kwenye duka la watu wasio na uwezo. Kwa hiyo kila mgonjwa anayekuja hapa, nimeshuhudia wale pale wanasema kwamba huduma safi kabisa tunazipata. Ina maana hii ni taasisi ya mfano ambayo wagonjwa wake wanaokuja kutibiwa hapa wengi ni wa msamaha, lakini imeweza kuwa manage. Tunatakiwa tuitie moyo iendelee na mwelekeo huo. Kama ni changamoto walizonazo tuzibebe, na sisi Wizara ya Afya tusiwatengenezee changamoto za mikataba, badala ya kuwapa wao mikataba waingie wao. Kwa hiyo nimeagiza hapa mikataba yote itaingiwa na taasisi husika zinazohitaji zile mashine. Tutawatafutia pesa, tutawatafutia miradi, lakini wao ndo waingie mikataba. Na hao wenzangu na mimi waliolitengeneza huko, naenda kuhangaika nao ofisini mpaka waniconvince kwamba ilikuwa ni sahihi kwa wakati huo na sio wakati wa sasa. Vinginevyo nachukua hatua.